Unajua, na nimegundua kwamba ni vizuri kujichanganya. Usipojichanganya unaweza jiona wa kawaida sana. Na sumu sumu uzunguko na watu ambao hakuna anayekutia moyo. Sumu sumu uzunguko na watu ambao hawaone kenye unafanya. Unajua kuna aina ya watu ambao wanaweza kufanya uchoke katika safari yenye uko unatembea. Kuna watu ambao wanaweza kufanya ujihisi hujui chochote. Lakini Mungu akutoe kwa watu kama wale, akupeleke kwa mtu hata mmoja ambaye atathamini utu wako, ambaye atathamini kilicho ndani yako, ambaye atathamini unachokifanya. Unajua wakati mtu yuko kwenye mazingira fulani, hiyo mazingira ndio inaweza mtia moyo, wale kamvunja nini? Moyo. Haleluya. Lakini naomba Mungu akupe watu ambao watakutia moyo. Kumbe kutiwa moyo inasaidia mtu kuongeza bidii katika anachokifanya. Kutiwa moyo unaweza chukulia ni kitu cha kawaida, lakini nimeelewa ina maana kubwa sana. Ndio unakuta wewe unapenda tu usifiwe. Ndio napenda nisifiwe, maana nikisifiwa naelewa nimefanya vizuri. Nisiposifiwa najishakia, naweza kuwa nimefanya vizuri, lakini kama hakuna hata mtu ataniambia hapa pongezi, najihisi nimekosea. Ndio maana ukikaa na mwenzako usiwe tu unamwambia we naye huwezi. Wakati zingine mwambie hapa umefaulu, hapa umejitahidi, hapa umeweza, hapa umeonyesha kwamba ndani yako mna kitu. Haleluya. Ndio maana wakati zingine kubadilisha mazingira inasaidia. Lakini nimegundua kwamba unaweza kujichukulia kawaida, unajichukulia poa tu, kumbe wewe sio wa kawaida. Kuna kitu Mungu anaweza tia juu yako na mwenyeko mbele yako hata kiona. Ndio ukigundua mwenye haone kitu mbele yako, mvuke uende mbele, tafuta mwatagundua juu yako kuna kitu. Ukikutana mtu ambaye anajua juu yako kuna kitu, tembea naye. Unajua mimi napenda kitu kimoja, hata mtu akikwambia neno mbaya inarudia moyoni mwako. Hata mtu akwambia neno ambalo sio nzuri, nayo inarudia moyoni mwako. Na ukiambiwa nzuri pia nayo inarudiaka wapi? Lakini mimi nashangaa maana nzuri mara nyingi haikai. Haleluya. Mara nyingi mbaya njoo inakaaga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sifiwa na mtu mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku tu mmoja akikwambia neno mbaya, hizo sifa zote alizokupa huko mbele unazisahau. Na hiyo moja inakuwa inarudia kichwani kila siku. Inarudia kichwani kila siku. Ndio maana ukiongea sio lazima uongee mazuri tu. Kuna wengine inaweza kuwa mbaya lakini inasaidia mtu. Na ndio maana mara nyingi matendo mazuri huwa hayakae moyoni mwa watu. Lakini matendo mabaya tu ndio yanapataga nafasi sana. Kuna mtu anaweza kukubariki ukafurahi siku hiyo, anakubariki ya pili, anakubariki na ya tatu, lakini moja mbaya yenyewe atafanya inaweza sababisha uadui wa miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuishi na mwanadamu, usiishi sana vile anataka, ishi sana vile Mungu anapenda na jinsi wewe unajisikia uko sawa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukitaka kuishi sana jinsi mwanadamu anapenda, utakosea sana. Maana kumbuka kuna kumtosheleza yeye na kuna kujitosheleza pia, na kuna kumtosheleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kujitosheleza, kutosheleza na Mungu na kutosheleza na mtu sana, hautaweza. Ukiona kitu kiko sawa kwako na kwa Mungu sawa, enda na hicho. Mwenye hata kuelewa shauri yake, na akitaka kukuelewa atakuelewa baadaye, sio lazima tuelewane sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleweka hapo.